Nimewaiteni waandishi wa habari leo kwa kuhofia usalama wangu. Mimi naitwa Flora Lyimo au Mbuta Nanga na ninatokea UK, London, na biashara zangu kule na naishi kule, na pia na biashara zangu huku Tanzania, na Tanzania ni nyumbani, ndiko niko nina ndugu zangu wote, na pia nilikuwa nimeolewa huku Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimekuja kwa ajili ya mgogoro tulionao kuhusu mimi na aliyekuwa mume wangu. Nimesema aliyekuwa mume wangu kwa sababu gani? Kwa sababu tumeachana tangu 2023, ambaye tulikuwa wote kule Uingereza, lakini akawa amenifanyia fujo na akawa amenitishia nisije nyumbani Tanzania. Na kikweli hata hapa nilipo sasa hivi nahofia usalama wangu, siwezi yani kutoka au kuwa sehemu yoyote bila kuwa naogopa vile vitisho alivyo nitishia kwa voice na kwa maandishi, na pia katafuta na maex, yani watu ambao nilishawahi kuwa nao pia kwenye mahusiano, akawatafuta wakawa wanaongea jinsi gani watanifungulia kesi, sijui ni kesi gani. Kwa hiyo nashukuru Mungu mpaka sasa hivi sijaona mtu yoyote aliyenifungulia kesi yoyote, lakini yani nimeita hivi kwa sababu ningependa na mama yangu, dada yangu mpenzi, Mheshimiwa Gwajima anisaidie, akisikia ile anisaidie, kwa sababu mimi nilikuwa na huyu mwanaume tulioana 2020 tarehe 1 mwezi wa 8 2020, na tulikutana huko mtandaoni na alikuwa huko kijijini kwao Mwanza. Na naongea hivi ili na yeye asikie, kwa sababu mimi ninachohitaji sasa hivi ni talaka, na nina mwanasheria nilimtafuta kabla sijaja. Mgogoro wetu ulianza kule Uingereza, na kwa mwaliko wangu mimi nilimwalika kule akaja. Kwa hiyo tukaelewana kwamba tulikuwa tuna gari, tukaelewana. Kwanza nikamwambia aiachie, aachie hata ndugu au anaitumia au hata ndugu zangu, akakataa. Akasema huwezi kuachia gari mtu, yani ndio hivyo itapotea, bora tuiuze. Nikamwambia sawa. Akasema ataiuza, nikamwambia sawa. Sasa alivyoiuza alikuwa anajiandaa sasa kuja. Akaniambia mke wangu, nimefanikiwa kuuza ile gari, nimepata milioni 16. Nikamwambia sawa, basi wewe tumia. Sikumpangia hata atumie kiasi gani, wewe tumia hapo kukaa hapa Dar es Salaam mpaka sasa uje, ambapo alikuwa na kama wiki moja. Akachukua na ticket hapo, ana visa tayari ya kuja Uingereza. Basi alipokuwa sasa anajiandaa kuja, nikamwambia hizo hela nyingine utaweka kwenye akaunti ya mamangu. Mimi na mamangu mgonjwa, yani namuuguza mamangu saizi mwaka wa 7, haongei, anakula kwa mpira, hatoki hapa alipo, yani 24/7 anahitaji uangalizi. Basi nikamwambia aweke kwa hiyo hela iliyobaki, aweke kwenye akaunti ya mamangu, hata kama basi milioni 6 weka. Sawa mke wangu, akaniambia hivyo. Sasa ilikuwa siku ya Jumapili, anajiandaa sasa kupanda ndege. Nikasubiri, mbona sioni hela imeingia kwenye akaunti ya mamangu, mume wangu. Akanambia naweka sasa hivi, niko hapa nasubiria, sijui Mlimani City naweka. Nimesubiri, nimesubiri, usiku umeingia, hajaweka. Nikamuuliza tena, hapo tunawasiliana kwenye WhatsApp. Yeye yuko sasa karibu, yani anapanda ndege ya asubuhi ili aje Uingereza sasa hapo jioni, anasubiria. Haya, nikamuuliza tena, mbona Uweke sasa hivi usiku na ndo unaenda kupanda ndege. Akanitukana kweli. Alinitukana. Unajua matusi. Nashangaa sasa kwa nini ananitukana hivi? Nikamuuliza, kwa nini sasa unanitukana? Akanambia mind your business na matusi mengi. Alafu akatuma picha, ameweka vinywaji mezani na mdada ambaye alishawahi kunitambulisha kwamba ni wifi yangu. Wanakunywa wote na pete ya ndoa kavua. Akaweka ile picha kwenye profile ya nani, kwenye status ya WhatsApp. Haya, mimi nika screenshot na hapo hapo nikamblock. Haya, tumekaa ikafika Jumatatu asubuhi, rafiki yangu akanipigia simu. Akaniambia, mbona mume wako ananiambia umemblock, ameshafika, anasema ukampokee. Ha? Mimi nikashangaa, nikampokea, si huyu ndio yule alinitukana. Akaniambia anaenda kwa kakake. Ana kakake huko Uingereza, anaenda huko. Sasa rafiki yangu yule alikuwa hajui. Ndio nikamuelezea rafiki yangu. Rafiki yangu ndio akaelewa, ha, kumbe ndio hivyo. Sasa mbona anasema sasa uende kumpokea, umemblock? Akasema jamani, mimi wanavyosema ni chizi, sina uchizi huo wanaofikiria. Mimi nikualike kwa hela zangu, kwa gharama yangu na ni mume wangu, alafu ufike hapa niache kuja kukupokea? Hapana, sio kweli. Muulizeni mimi alichokifanya, kanitukana na kavua na pete ya ndoa, akasema naenda kwa kakake. Basi sikwenda kumpokea kweli, akaenda kwa huyo kakake. Akakaa huko hatukuwasiliana. Akaa kama miezi miwili I think, miwili au mitatu. Si imebaki sasa miezi mitatu mingine, alikuja kwa miezi 6. Sasa mimi yani natumiwa message amepata mzungu. Message nilikuwa natumia nyingi tu. Amepata mzungu, yuko na mzungu, yani vitu vingi vingi, yani nilikuwa naumwa kweli. Nalia, Mungu wangu, nimemkosea nini huyu mwanaume? Kweli yani kila kitu ni mimi nimemfanyia huyu mwanaume, kila kitu, nyumba nimenunua, Nawaza tu yani nafanyaje. Nikatoka, yani huwezi kuamini kule kuna matreni ya fast yani. Nikatoka yani naenda kujirusha kwenye ile treni. Nikafika pale, ikapita moja ya kwanza, ikapita ya pili nawaza yani, ikapita ya tatu nawaza, ya nne. Naona tu yani kama mama analia, ndugu analia, nikarudi. Kurudi nyumbani nalia tena, nawaza nafanya nini. Unajua yani mawazo yakanijia mengi mengi ya kila kitu. Yakanijia mengine, ananiambia wewe fanya tu kumsamehe. Ngoja sasa niwaze kitu kingine, mawazo mengine tena akaja. Mbona usifanyie sasa kama send off nini, yani mfanyie tu vitu vya kumuonesha kwamba ni kweli unampenda, umerudiana kivizuri, yani kabisa yani. Nika book ticket ya kwenda nje ya nchi Liverpool, nikampeleka, nikabook hoteli vizuri, akafurahi nini, nguo nini, yani vitu kila kitu nianze sasa kumfanyia upi, yani asijue kwamba nataka arudi nyumbani, alafu sasa ndio kabisa yani nisimwalike tena na ndio tuachane. Sasa hiyo nikaona ile wazo nzuri. Tukaenda kweli na picha nafikiri watu waliziona. Hapo sasa tukarudi zetu London tumemaliza. Na kwa sababu aliiba vitu dukani, nilikuwa na duka hapa Kinondoni ambalo lilikuwa la mamangu. Unajua kule unaweza kuwa unataka kutuma hela ukakuta mtandao una matatizo, au kwa sababu natuma hela sana, mara nyingi wananiblock. Hela ni nyingi, especially nilizomtumia yeye za kununua nyumba, za kununua gari, za kukarabati frame yake ya M-Pesa kule Mwanza, ni mamilioni, mamilioni ya hela. Yaani kama wiki naweza nikamtumia paundi labda ya 3,000 kwa wiki, 4,000, kwa sababu tu yes ndio nilikuwa namtumia hela na muamini ni mume wangu, tutafanya sasa, yeye atafanya vitu kwa sababu pia mimi sielewi sana hela ya Tanzania. Kwa hiyo nikaona basi ni vizuri yeye anaelewa, yani akiniambia hivi mimi natuma tu hela. Nafikiri wengi mliona ile clip, alienda kule kuongelea akasema, alisemaje yeye, mimi kweli nina kichaa na nameza dawa za kichaa. Jamani, unajua kuwa unaishi na mtu ndani akisema chochote, especially mume na mke, Chochote atakachosema, kwa sababu wale ni wanandoa wanaishi pamoja, mtu ataamini. Nikamwambia sawa. Sasa jamani, mtu mwenye kichaa nimeweza mimi kukuleta Uingereza kwa hela yangu. Mimi kwa kweli ninachotaka, naomba serikali nisaidie kumuita yeye mwenyewe aje, kwa sababu mimi nimemwambia kwamba mimi nataka talaka na vitu vyangu. Tuna nyumba na hivyo vitu mimi ningependa tugawane. Nina vitu hapa, tulikuwa tuna nyumba ya kukodisha. Vitu vyote furniture nilileta Uingereza. Ananivizia tu nikienda kule ndo anachukua vitu vyote, na nina evidence. Alichukua vitu na alipakiza kwenye meli na akanitumia. Nina ma TV yenyewe nilipa cash 200,000, milioni 2.5. Yaani vipo, ninavyo evidence kila kitu. Nyumba nina hati ninayo. Ninayo hapa, hata nitawaonesha. Sawa, ninayo. Then kwa hiyo mimi ningeomba aje. Anasema, anadai kwamba yeye baada ya kutafutwa na mwanasheria wangu anamdanganya, anamwambia kwamba yeye ashatoa divorce, which is sio kweli. Kama anayo, mimi naomba munisaidie alete, au kama hana twende wote mahakamani. Sasa hivi mimi niko hapa, anasema ajui atanipata wapi. Jamani, niko hapa Tanzania, mnaniona. Naomba mnisaidie aje atoe hiyo, tupeane talaka kwa vizuri, atoe, anipe vitu vyangu, maisha mengine yaendelee, na pia akanywe kunitishia mimi maisha na ndugu zangu. Jamani, tunauguza mama yetu, anamjua yule mama, ameshamzalisha mpaka marehemu dada yangu, na alienda kumzika mwenyewe pia. Kanatumia watu picha, anasema naye alikufa kwa kichaa. Jamani, kichaa sijui hata nisemeje. Msione hata hawa vichaa sio kwamba wamependa alafu ndio yani ndio wa tusemeje, yani ndio yani uringe wewe useme wani wewe ni mzima. Kichaa kinaweza kukupata wakati wowote pia. Kwa hiyo ningeomba aache kutishia watu maisha, mimi na familia yangu. Kwa hiyo naomba aje hapa, ananisikia, niko hapa, na ningeomba Mheshimiwa Gwajima amuite aje tupeane hiyo talaka. Mimi sitaki kitu kingine, yani sitaki kuwa na yule mwanaume kabisa kabisa maisha yangu yote, kwa sababu haya yote yaliyotokea mwisho wa siku tutauana. Na atoe vitu vyangu vyote alivyonavyo, yani everything. Anasema sina kitu. Jamani, huko Mwanza mnanisikia jamani, huko mali ya kijijini mnanisikia, Atoe vitu vyangu mliniona, nilileta kila kitu pale nyumbani. Nyumba yangu, vitu vyangu vyote atoe. Nyumba kama ni kuuza, tuuze tugawane, kama ni milioni 20 anipe 10 na achukue 10 yake. Tuachane kwa usalama kabisa yani. Sisi tulifunga ndoa ya Kikatoliki, ya Kikristo, na kikweli mimi ninavyosema serikali nisaidie ni kwenda mahakamani sasa hivi, kwa sababu ni ndoa ya Kikristo. Ninajiandaa sasa hivi na mwanasheria wangu, nimeshaenda mpaka ustawi wa jamii. Yaani yeye alisema kwamba alishatoa talaka, anayo. Akaambiwa sasa na tunaiomba kopi ili na mkeo naye ajiridhishe kwamba na yeye ana talaka. Akasema mimi siwezi kumpa. Ndio akamwambia sasa tunaomba wewe unitumie mimi huyo sasa dada wa ustawi wa jamii. Tukiwa pale ustawi wa jamii ofisini kwao. Akasema siwezi kukutumia, basi mimi nitamtafuta mwanasheria wangu na mimi nimuulize kama inawezekana. Akaambiwa inawezekana kwa sababu tungependa na wewe ufike hapa ili basi tukusikilize na wewe, manake hakuna talaka inayosikilizwa upande mmoja tu, lazima pande zote mbili tuwasikilize. Akasema mimi nishaitoa na nilifuata taratibu zote, mimi ningempata wapi? Nilikuwa simpati. Akaambiwa okay, sawa, kama ulikuwa umpati na umeipata basi tunaomba kopi, ndio huyu hapa. Basi hatukumpata tena mpaka sasa hivi, akipigwa simu apokei. Na sijui sasa yeye mwenyewe Kwa nini kama anayo talaka tulikuwa tumemfanyia tu, yani tulikuwa tu tumeenda njia nzuri. Kama wewe umeshatoa hiyo talaka unavyosema, ilete sasa mimi kopi yangu. Ulisema hujui utanipata vipi. Mimi niko hapa Tanzania sasa hivi, niko ustawi wa jamii, ilete. Sasa haleti. Sasa sisi tuko tayari kwenda wapi? Mahakamani. Sasa mimi nilikuwa namuomba aje twende wote mahakamani au ustawi wa jamii, ndio naomba serikali nisaidie. Amenitishia, ndio amenitishia na evidence nyingi tu kwamba nisifike Tanzania na nikifika tu airport nitakamatwa kwa sababu amenifungulia kesi, sijui kesi cha nini. Lakini mimi ile miaka miwili niliyokaa, kumbukeni 23 ndio nilifanyia ile sendofu bila yeye kujua kwamba tumeachana. Mpaka alipofika Tanzania ndio nikamwambia tumeachana mimi na yeye ni basi. Kwa hiyo sijawahi, tangu siku hiyo nilimblock na sijawahi kumuona na sijui anakaaje mpaka sasa hivi sijawahi kumuona, hatujawahi kuwasiliana. Nilikuwa mwenyewe najiponesha, sio kitu kidogo jamani. Mtu kuachana na mtu ambaye wewe ndio umemfanyia kila kitu, yani kila kitu, haikuwa kitu kidogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu niko pale miaka miwili sasa hivi sijai kumuona. Na ndio maana nimekuja nyumbani, japo anafikiria kwamba nilikuwa naogopa. Mimi nilikuwa nimekuja yani nikiwa niko fit, yani nimejipanga, niko vizuri. Kwa hiyo nilikuwa niko tayari kwa chochote kile. So hata kama ni pale ningekamatwa, ningeambiwa twende hivi, mimi ningeenda, kwa sababu najua sijamfanyia chochote kibaya yoyote. Tanzania naipenda sana na napenda sana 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 amani. Kwa hiyo najua mbele za Mungu sina kosa lolote na sijafanyia mtu chochote. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimejiamini kabisa, nimekuja. Kwa hiyo niko hapa, ila kwa hivyo vitisho vyake ndio naomba serikali jamani inisaidie huyu mtu aje na akanywe vitisho vyake vya kunitishia aache, kwa sababu nina wasiwasi. Unajua tunaona vitu vingi vinavyotendeka, Ni kwa sababu ya hii ndio maana naomba kabla hatujaumizana na mimi nipate uhuru wangu, tuachane vizuri, kwa sababu nina project zangu nyingi za kufanya nyingi, na siwezi kuzifanya kama bado niko kwenye ndoa na yeye. Kwa hiyo ningeomba serikali isaidie tumalizane hapa hapa talaka, tugawane tulicho nacho, kwa sababu anazo kila kitu anacho kule nyumbani. Na mimi akaniambia ukija kama hotelini, jamani nakaa hapa hotelini, hoteli ni expensive, sijui kama atanilipia pia. Alafu pia na gharama zangu za mwanasheria ajua anazitoa. Yani kila kitu tunafuata sheria sasa hivi. Na ndio maana naomba serikali ya Tanzania, hata kama ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan, najua mama, yani umeweza tena na una kazi sana nyingi sana. Hizi hata zisikusumbue mama. Kuna hawa viongozi wanaweza, lakini ningeomba tu tusaidiwe, sisi tunateswa sana. Na yeyote anayefikiria kwamba ukiwa umeolewa ndoa ya Kikristo haina talaka, ina talaka. Mahakama zipo za kutusaidia sisi tupate talaka. Polisi wapo jamani, ni wazuri tu, wako vizuri. Hawa ambao wanatutesa na vitu vyetu, msiogope, nendeni ustawi wa jamii, polisi wapo na naamini tuko vizuri, watatusaidia. Kwa hiyo usiogope kwamba ni ndoa ya kanisani, sijui ya Kikatoliki haivunjwi, inavunjwa jamani. Na mimi nitajitolea na ninaomba niwe balozi wa wale wote wanaoteseka kama mimi, wanao sumbuliwa yani kutoka kwenye hizi talaka, kwenye hizi ndoa za mateso niseme. Yes, mimi nitakuwa balozi wenu mzuri sana, manake ni kitu ambacho mimi nilikuwa najua, nilikuwa nimuue, na tunaona wengine wanaua mpaka na watoto, ni kwa sababu wanakosa msaada. Kwa hiyo mimi nikiungana na yes Mheshimiwa Dorothy Gwajima, napenda pia kuungana naye na wanawake wengine na wanaume pia. Niseme kuna wanaume pia nao wanateswa, niseme hivyo, sio kwa mmoja, ni yule ambaye ni yupi ambaye anatesa mwenzake. Tutakaa chini, tutasikilizana, wakiitwa wakikataa, polisi wapo.
Tutatafuta polisi watatusaidia, kwa sababu bila polisi hawa wakorofi kama huyu. Nimefanyia kila kitu, kila kitu jamani, mliona yule mwanaume nilimpiga pamba za kutosha, na simdai simu, simdai malaptop, simdai viatu, simdai nguo, simdai.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.